Bwana, Young Africans inaendelea kutakata, Young Africans inaendelea kucheza kikubwa kweli kweli. Kabla ya mchezo meneja wao wote alizungumza ya kusema kwamba uwanja si rafiki, uwanja ni mkavu kweli kweli. Lakini baada ya mchezo pia tulimsikia kocha wao Pedro alisema uwanja pia haukuwa rafiki, lakini hivyo vyote havikufanya wao washindwe kutafuta alama tatu muhimu ugenini dhidi ya Coastal Union wana Mangush. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini ni mepesi kwa wananchi na furaha kubwa juu yao. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wametakata. Prince Mpumelelo Dube amefanya wananchi tena waonekane mashujaa kwenye nyakati ngumu. Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yakiwa na nguvu kubwa mno na Helabet. Ni rahisi mno kupata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania bwana, wakati unajisajili kuwa mwanachama au kuwa familia wa Helabet. Kwenye promo code yako pale utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa, kisha utakuwa umekizi vigezo vya kupata bonus mpaka shilingi 300,000. Karibu tuzungumze naye Chifu Zobane kama Zomfela Dominic Salamba. Kwa vizuri bro.
Mimi niko vizuri kabisa.
Bwana, dakika 90 nyingine za moto kweli kweli kwa wananchi, wametakata na ushindi mwembamba mno wa bao 1-0.
Ndio. Mm.
Prince Mpumelelo Dube anatenganisha ile scoreboard ya 0-0 na inakuwa 1-0.
Mm. Mm. Ndio.
Young Africans kiwango chao ugenini na nini hasa ambacho amekionyesha leo hii?
Kimsingi nafikiri ni namna ya kuweza kucheza mechi ambazo zinakwenda kuamua ubingwa.
Yes.
Unajua ligi ni tofauti na mechi za let's say klabu bingwa, mechi nyingine.
Ndio.
Ligi ina mechi nyingi, mechi 30 kwa timu moja na mechi 15 za nyumbani, 15 nyingine za away, huku zikiwa zinakutana katika mazingira tofauti.
Kabisa. Yeah.
Unaweza kuangalia aina ya viwanja, lakini pia kutokana na ratiba. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya ni kuweza kukabiliana na mechi after mechi. Mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kwa sababu kwanza, factor kwanza, uwanja haukuwa rafiki.
Okay.
Tumeweza kuona ulikuwa uruhusu mpira kuweza kutulia.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine ile plan au game plan ya mwalimu inakuwa haiwezi kufanikiwa kwa sababu wachezaji kila wakipanga plani yao kwenye pitch inakwenda tofauti kutokana na mazingira ya uwanja.
Kabisa. Yeah.
Ukiangalia kimsingi ni kama vile ulikuwa na nyasi nyingi, lakini bado ulikuwa hauko level na kupelekea baadhi ya pasi zishindwe kufika.
Yes.
Lakini pia ukiangalia Coastal ulikuwa umeingia na mpango mzuri, lazima tuweze kuzungumzia ubora wa mwalimu Muya, Mohamed Muya ambao aliingia nao kwa sababu timu yake ilikuwa na utulivu, lakini pia walikuwa wanapunguza makosa na walikuwa wanashambulia kwa tahadhari, huku kuhakikisha kwamba wanakwenda kwa idadi ndogo na kuacha safu yote ya ulinzi ikiwa nyuma na kupelekea kuwa na safu ya watu watano mpaka sita, na hivyo kupelekea mazingira magumu, kwa sababu kitu pekee ambacho Yanga wangeweza kufaidika nacho ilikuwa ni kwamba kama uwanja ungekuwa ni rafiki, maana yake ungekuwa unaruhusu mpira kuweza kutembea na ile factor ya time and space ingeweza kuonekana, na Yanga wangekuwa wanafanya quick transition kutoka sehemu moja kwenda eneo lingine, na wakati huo Coast wakitoka kupoteza mpira, maana kabla hawajarudi katika shape yao ya asili, Yanga wanakuwa wameshaingia na kuweza kuataki na kuweza kunufaika.
Yeah. Okay. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini leo ilikuwa inatakiwa kila mpira ambao Yanga wanaopata lazima mtu aweze kutuliza mara mbili mpaka mara tatu. Sasa ukishakaa na mpira zaidi ya sekunde 30, maana yake unatoa advantage kwa opponent kuweza kurudi kwenye eneo na kuweza kukaba. Kwa hiyo kimsingi aina ya kiwanja lakini pia na nidhamu ya Coast chini ya mwalimu Mohamed Muya imepelekea Yanga kuweza kupata wakati mgumu, na kama ungekuwa hawana ukomavu wa wachezaji na kama ungekuwa hawana kiu, pengine mechi ingeweza kwenda 0-0.
Du.
Mm.
Bado hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wamepata matokeo kibabe kweli kweli. Lakini Dominic Salamba, wakati mchezo unaendelea, watu baadhi walikuwa wanashusha lawama kwa Prince Mpumelelo Dube.
Mm.
Ni kweli Coastal huenda labda walikuwa wagumu kuwaruhusu Yanga kufika kwenye lango lao, lakini mara nyingi Yanga walikuwa wanafika na mwisho wa siku Prince Mpumelelo Dube na washambuliaji wengine walikuwa wanaonekana kama vile wanakosa utulivu wa kubadilisha nafasi kuwa bao.
Mm. Mm. Hapana, ukiangalia wakati wote ambako Yanga walikuwa wanaingia kwenye 18 yards ya timu ya Coast, maanake walikuwa wanaingia na kukuta zaidi ya walinzi sita mpaka saba wa Coast.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa unapata mpira katika mazingira ambayo opponent anakuwa ameshazuia. Kwa hiyo whether utapiga mpira na mpira, ujue mpira hatupigi tu kwa sababu mpira hauna mkuki, hautoboi. Kwa hiyo kama ukisema tu utakuwa unapiga, maana yake utakwenda utababatiza mtu utatoka.
Yeah.
Mpira unapiga kwenye eneo ambalo linakuwa na nafasi ya kuweza kupita ili uweze kuona lango.
Yes.
Kwa hiyo mipira mingi ambayo walikuwa wanaipata washambuliaji wa Yanga ilikuwa wanaipata katika mazingira ambayo tayari wanakuwa wamekabwa aidha na watu wawili mbele au nyuma. Kwa hiyo inapelekea wakati mwingine kufanya maamuzi ambayo yalikuwa yanapelekea aidha wakose option au kupiga rebounds au mpira kwenda nje.
Okay.
Kwa hiyo Coastal walikuwa na nidhamu nzuri ya ulinzi, hawakuruhusu washambuliaji wa Yanga waweze kuliona Lango moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri plan ambayo aliingia nayo ilikuwa nzuri. Plan hii ingeweza kuvunjika endapo tu uwanja ungekuwa rafiki, kwa sababu wakati mwingine Coastal walikuwa wanajaribu kuweza kuattempt. Hasa ukijaribu kwenda kwenye kuattempt, maana yake lazima utaufungua uwanja.
Yeah.
Ukifungua uwanja utaacha space. Ukiacha space, kama unapoteza mpira ukampata opponent ambaye anaweza kudugu mpira kwa haraka, maana yake anaweza kunufaika na kuwa na idadi ndogo ya walinzi wa opponent na kuweza kutumia. Kwa hiyo kusema kwamba leo hii Coast walikuwa na nidhamu nzuri na walikuwa na namba, lakini pia hii idadi yao nzuri na namba iliwasaidia kwa sababu uwanja uliofanya Yanga washindwa kufanya quick transition kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo factor kwanza ni kiwanja, factor ya pili ubora wa Coast, kwa maana waliishi katika misingi ya mbinu na maelekezo ya mwalimu toka mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Ukiangalia hata goli ambalo anafunga Dube dakika za mwisho bado alikuwa yupo na walinzi zaidi ya watatu. Kilichotokea pale alikwenda kuwahi nini space. Kwa maana kwenye time walikuwa wako wote, lakini kwenye space yeye akaweza kumonopolize mpira wa juu, anakuja na anapiga header ambayo inaingia.
Yes.
Kwa hiyo utazungumzia kwamba haukuwa mchezo rahisi, kwa sababu uliofanya Yanga wacheze kwenye tempo ya chini, waanze kushambulia kwa tempo ya chini. Sasa ukishambulia kwa tempo ya chini, maana yake unakuwa unaugawa uwanja katika maeneo matatu. Kwa maana nyuma utakuwa na watu wanne, katikati utakuwa una viungo watatu na mbele utakuwa na watu watatu.
Yeah.
Sasa opponent wako akiwa katikati anaanza nyuma kuwa na watu wanne, walikuwa na kiungo mmoja, tena wana watu wanne na mtu wake waliingia na 4-1-4-1. Kwa hiyo ukiwa na mpira maana yake unakuwa una mtu mmoja mbele, wao wanakuwa na watu tisa.
Yes.
Ukipita kwenye zone ya katikati ya watu wanne unakutana tena na mtu mmoja, then unakutana na watu wanne.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kwa spidi na hali ya kiwanja iliyofanya Yanga wapate wakati mgumu kuweza kuunganisha, kwa maana kutoka nyuma kati kwenda mbele na kuweza kulifikia lengo wakiwa na namba nzuri, lakini pia walikuwa nakosa kushambuliwa wakiwa wanaangalia goli moja kwa moja.
Bwana ni Dominic Salamba huyo, tuko naye hapa studio, anaendelea kutupa zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo kwenye taarifa kubwa. Taarifa kubwa ni ushindi, lakini ushindi umepatikana vipi? Ndivyo ambavyo tunavichimba hapa na kuvipata kutoka kwake Dominic Salamba, chifu Zobane kama Zoom Fela. Kwenye hizi dakika 90 ambazo kwa namna moja ama nyingine Salamba zimekuwa ngumu kweli kweli kwa wananchi na wameambulia goli moja pekee ambalo limewapa alama tatu. Kwako nani anastahili kuwa man of the match?
Nafikiri Dube ni Dube kwa sababu kwanza, pamoja na mazingira ya kukutana na walinzi wengi, alijaribu kujitengenezea nafasi.
Prince Mpumelelo. Yes.
Alikuwa na attempt kama tatu ambazo hakuweza kuzitumia vizuri, lakini ule ushapu wa kufanya zile quick, quick turning ambazo alikuwa anazifanya zinaweza kumsaidia aweze kupata two, ile ni shoot off target mbili zipatikana.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuona maeneo na kuweza kuya monopolize na kuweza kujaribu kuattempt, pamoja kwamba alikuwa anakutana na mazingira magumu, lakini pia alikosa magoli mawili, still bado akaendelea kufocus.
Okay.
Ukiangalia katika hali ya kawaida mchezaji akiwa anapata nafasi ya kwanza ya pili katika mechi ngumu akishindwa kuzitumia, wakati mwingine anaweza akahama kwenye mchezo, lakini still aliendelea kufocus na kuweza kuja kusafisha makosa yake dakika ya mwisho.
Yeah.
Kwa maana ni mtu ambaye alikuwa ukimuona wakati mwingi akishuka chini anaidrive team, akishuka chini akilinki team. Kwa binafsi naamini kwamba mchango ambao ameendelea kuutoa ulifanya Yanga waweze kutengeneza uwiano katika maeneo, lakini pia ndio mwendo kufanya Yanga waweze kupata goli moja ambalo kwenda kutoa alama tatu muhimu ambazo zitafanya kuwa na uwezo mzuri wa kufikia matarajio yao, ukizingatia watu ambao walikuwa wanafukuzia kwa maana ya Simba leo hii wameweza kuangusha alama tatu. Kwa hiyo Yanga anakuwa anapata advantage ya kuwa na alama moja ziada ambayo Simba alikuwa amezichukua mbili kwa muda mrefu.
Ndio, ukitazama kikosi cha mwalimu Pedro kimekuwa na mabadiliko kadha wa kadha kwenye mechi za hivi karibuni. Kuna nyakati Djigui Diarra anakaa nje, lakini leo tumeshuhudia beki wa kulia ameingia pia kijana Kibwana Shomari kutoka pale Morogoro. Ukitazama pia kwa namna moja ama nyingine pale kati Frank Assinki anaendelea kuaminiwa, anafanya kazi iliyoko bora, anamweka nje mkongwe Bakari Nondo Mwamnyeto. Mambo yako namna hivyo. Kwako Salamba, kiufundi zaidi, haya mabadiliko ambayo anafanya mwalimu inaashiria kweli Yanga na kikosi kipana ama mapengo ya wale ambao tumewazoea kuwaona yanaonekana na si kidogo, kwa asilimia kubwa mno?
Yanga ana kikosi kipana. Hii ni kama nilikuwa nikizungumza muda mrefu, kwa maana kwamba ukiangalia ana wachezaji wote ambao wanaweza wakapambania ubingwa wa ligi ya ndani bila shida yoyote.
Okay. Yeah.
Unaona, kwa sababu ukiangalia kwa quality ambayo anayo Kibwana, quality ambayo anayo Faridi Musa, quality ambayo Dennis Nkane yuko nayo, quality ambayo anayo let's say Boka na wengine ambao wako nao, watu kama wakina Chikola, watu kama wakina Edmund John, wale vijana ambao ukiwaweka wakati wote wanakupatia kitu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo amejaribu kukusanya nyota walio bora Tanzania, lakini pia nyota wa kigeni.
Okay.
Ndio maana ni timu, ndio maana ya kuwa na timu kubwa.
Yes.
Kwa hiyo ile inakusaidia mwalimu kuweza kuwa na option nyingi, lakini ukiangalia kwamba kipindi hiki Kutokana na matukio mengi tulionayo, tuna kombe la AFCON linakwenda kuanza, kwa hiyo patatokea pana mabadiliko, kuna baadhi ya nyota wanaweza kuondoka kwenda kwenye timu zao za taifa, lakini pia baada ya hapo kuna klabu bingwa, kuna ligi, kuna FA bado haijaanza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na kikosi ambacho kinaweza kupatia uwiano wa wachezaji kutokana na mechi husika, kinaweza kwenda kukusaidia.
Ndio.
Leo ukiangalia mechi ya pili Diarra hayupo, maana yake anapata nafasi ya kufanya recovery, lakini pia ukiangalia mtu kama Israel Mwenda leo pia hayupo, anapata nafasi ya kufanya recovery na wengine wengi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akatoa nafasi kwa kila mmoja aweze kutumikia kutokana na game plan ya mechi husika. Kwa hiyo dhahiri kwamba Yanga kikosi chao ni kipana ambacho kinapa nafasi ya kuweza mwalimu kukipanga kulingana na opponent ambaye anakutana naye. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukiona ni timu ambayo imekuwa inaweza kumaintain quality ya wachezaji wake kwa muda mrefu, kwa maana ile performance yao.
Yes. Okay.
Ukiangalia Kibwana Shomari hajaonekana kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Yanga.
Sawa.
Kila kiingia hauoni tofauti ya kimfumo wa kucheza. Unaweza kuona mapungufu tu kwenye eneo la mwisho ambako hiyo ilikuwa ni tabia ambayo iko nayo, kile ambacho ana kitu kiangalia kwa maana namna ya kuweza kukaba, rhythm yake, balance yake ya timu iko pale pale.
Yes.
Kwa maana yake ni kwamba mazoezini wana train vizuri, hata wale ambao watumiki wakiingia bado wanaweza kwenda kutoa kitu. Leo ukiangalia mtu kama Frank Assinki anachukua kwenye nafasi yake anacheza, ukiangalia Bacca pale hayupo, Mwamnyeto hayupo, lakini huwezi kuona pengo lolote ambalo akilifanya. Kwa hiyo kesho Bacca akirudi itakwenda kutoa nafasi wakati mwingine hata kwa Dickson Job kuweza kupumzika. Kwa mwalimu anampa nafasi ya kuweza kuwagawanyia dakika za kucheza kulingana na mahitaji na mechi husika, na hii ndio faida ya kuwa na squad ambayo ina wachezaji wengi nyota, ina kikosi kipana ambacho kina uwiano kati ya wanaoanza, wanaosubiri na ambao wanakuwa jukwaani.
Bana Salamba, tumezungumza mengi lakini ufundi umekuwa mwingi kweli kweli kwenye haya matokeo ya Young Africans. Tumegusa kiwanja, tumegusa namna ambavyo Coastal Union wameingia kwa nidhamu kubwa, tumegusa mabadiliko ya Young Africans. Kiufundi unafikiri labda Salamba, kama mchezo huu ungechezwa kwenye uwanja ambao unashawishi ball kuchezwa, unashawishi mbinu za walimu kuonekana kwa 100%, unafikiri mchezo huu kwa aina ya wachezaji wa Coastal na Yanga labda ungekuwa mchezo wa mabao mengi?
Definitely. Na utaangalia mechi ya marejeano ambayo whether itapigwa Benjamin Mkapa au itapigwa uwanja wa KMC, viwanja ambavyo vinaruhusu kuweza kucheza, kwa maana kilichowasaidia Coast ni kuweza kulinda namba yao wanapokuwa wana mpira, na waliweza kulinda namba yao wanapokuwa wana mpira kwa sababu Yanga iliwalazimu waanze kutengeneza mashambulizi kwa spidi ya chini, wakihofia kupoteza mpira kipindi ambacho wanakuwa na move kutoka kwenye kunyang'anya mpira na kuanza kushambulia.
Yes. Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo iliwalazimu, ukiangalia pasi nyingi ambazo alikuwa anapigiwa Pacome Maxi, lazima pasi uipokee kwanza, uchukue muda ndio uanze kudrive, kwa sababu kiwanja akikuruhusu.
Okay.
Kwa lazima uweze kwanza kuashua mpira huko mguuni ndio uanze kutani. Kwa hiyo zile sekunde 5 mpaka 10 za kusubiri kufanya movement zilikuwa zinapa nafasi Coast ya kuweza kurudi kwenye maeneo yao.
Yeah.
Kwa hiyo ile issue ya time and space ulikuwa huwezi kuiona. Kwa hiyo kuna makosa ya msingi ambayo walinzi wa Coast walikuwa wanayafanya, lakini yalikuwa yanakwenda kufunikwa na hali ya kiwanja, kwa sababu Yanga ilikuwa inalazimisha wafanye slow transition kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo hata kasi ya Pacome ukiangalia haikuwa ya kasi, kwa sababu wakati mwingine ilikuwa ni ngumu, inamlazimu apige square pass au back pass, sababu akaenda mbele ile dribbling inakuwa sio katika yani accuracy ambayo yeye angeweza kuifanya.
Okay.
Kwa hiyo binafsi naamini kwamba ingekuwa ni mechi ambayo inakwenda kuruhusu kiwanja kuweza kucheza, pengine Yanga angeweza kupata matokeo makubwa katika mechi ya leo. Lakini leo ukiangalia, unapokwenda kutafuta ubingwa, kuna wakati unacheza kwa maana ya kuchukua alama tatu, kwa sababu viwanja viko tofauti. Leo ni mwezi wa 12, itafika hatua tutakwenda kuanza kipindi cha mvua, viwanja vitakuwa vina maji, lakini mwisho siku mechi lazima ichezwe na mwisho siku mtu apatikane aweze kufanya accumulation ya alama tatu ambazo zitamfanya mwisho wa msimu aweze kuondoka na ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo.
Yeah. Duh, bwana mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Mimi pia nikushukuru sana, lakini pia nafikiri inaweza ikawa ni somo la timu nyingine ya kuweza kucheza ili uweze kuwania ubingwa.
Yes.
Unapotaka kuchukua ubingwa wa Tanzania bara kwa sasa, unabidi ufanye vitu vikubwa viwili au vitatu.
Yeah.
Kitu cha kwanza, lazima uwe na quality inayofanana na Yanga au zaidi.
Okay.
Jambo la pili, uweze kucheza mechi kulingana na mazingira ulionayo.
Zaidi, okay.
Jambo la tatu, uwe na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kuamua game katika mazingira ya aina yoyote.
Yeah, yoyote.
Ingekuwa leo hii bila ukubwa wa wachezaji wa Yanga, angalia ile movement ya Pacome akiwa na mazunguko na watu watatu, angalia pasi aliyopiga kwenda kwa Duke Abuya, angalia utulivu wa Duke Abuya kuja kwa nani, kwa Dube.
Yeah.
Maana yake unapokuwa una quality players wanaweza wakasababisha timu, yaani opponent wako akafanya makosa katika mazingira ambayo alikuwa sio ya makosa. Kwa hiyo vitu pekee ambavyo kufanya timu nyingine ili ziweze kuchukua ubingwa, lazima ziweze kusajili usajili mzuri, lakini pia upate wachezaji ambao watacheza kikubwa na wenye matamanio na wenye maarifa ya ziada ili wakati mwingine upate matokeo katika mechi ambayo haukustahili. Ukiangalia mechi ya leo hii kwa mazingira ya kiwanja na mpango wa Coast, ni kama mechi ambayo itakiwa iweze kuwa sare, yangekuwa ni matokeo fair, kwa sababu Coast waliishi kwenye mpango wao kwa dakika zote 90, lakini kutokana na ubora wa Yanga walionao na ile kiu ya kuamini kwamba ni timu ambayo inatakiwa ipate matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo, ile mentality, ile winning mentality imepelekea Yanga kuweza kubadilisha scoreboard dakika za mwisho na kuwafanya waondoke na alama tatu, na sasa nafikiri muda huu atakuwa anafikisha alama 16 katika michezo 6 ambayo wameweza kucheza ya ligi kuu Tanzania Bara.
Yes. Yes. Yeah. Sita. Yeah. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatujuza namna ambavyo Young Africans wamepata ushindi mwembamba bao 1-0, alama tatu kibindoni. Lakini mimi nakwambia wewe ambaye shabiki wa Yanga una furaha kweli kweli, una
Kuna tukio nimelipenda, lakini tukio la Mohamed Hussein
lile la kucheza nje.
linaonyesha kwamba pana mahusiano mazuri, wachezaji wa Yanga kisaikolojia wameandaliwa vizuri, wapo kama timu, hawana masimango, hawana manunguniko. Tumeweza kuona baadhi ya timu mtu akitolewa anakasirika, anakwenda chumbani, anaamini anayeingia hawezi kustahili.
Hanakasirika. Yeah.
Yanga walikuwa wanataka matokeo, kila mtu alikuwa anapambana apate matokeo.
Okay.
Mwalimu anamuita Mohamed Hussein, anatoka nje. Akitoka nje aendi kunungunika kwamba kwa nini imetolewa, anakwenda kukaa kuanikiza na kuweza kuwapa shime na kushangilia.
Yeah.
Itoshe kusema kwamba Mohamed Hussein alitakiwa aje Yanga miaka 10 iliyopita, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ikimpa furaha, lakini pia akitumikia kwa uwezo wake wote, nguvu zote, na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia matokeo ya ushindi na kupambana timu yake ambayo amekuwa akipenda nafikiri tokea zamani.
Yeah. Na wewe pia unaweza kusema, je, ni nani huyo ambaye anafurahi kwenye timu nyingine huko, ili tuweze kusawazisha hapa kati ya Mohamed Hussein na wachezaji ambao wanacheza timu kadha wa kadha hasa kwenye ardhi ya Tanzania. Shabiki wa Yanga ambao wanafurahia kweli kweli, basi pia endelea kufurahia maisha na godoro zuri kweli kweli kutoka kwenye kampuni yako Unoplus Tanzania Limited. Hii ni kampuni bora ya kutengeneza magodoro yote yenye chapa ya Banko. Magodoro yao ni mazuri, hayaumizi kichwa, mgongo, kiuno wala ya kuacha ukiwa na uchovu. Ni rahisi mno kupata kwa sababu yanapatikana nchi nzima na magodoro yao bwana ni magodoro yenye ubora zaidi. Godoro bora kwa sasa Tanzania ni lile godoro la Banko Loyo, density yake ni 32, huku godoro namba 2 bwana Arusha Deluxe density yake ni 28. Yote hayo yanapatikana bwana, na yote hayo yana chapa ya Banko. Sasa hakikisha unapata magodoro mazuri kwa ajili ya usingizi wako wewe na familia yako, ili uteseke kuhangaika na kupiga kelele kwamba asubuhi ukiamka unajisikia uchovu mpaka upate panado. Kwa nini ulale na panado? Asubuhi ukiamka umeze wakati ya umwi, wacha kusingizia unalogwa ulogwi. Godoro unalotumia alina ubora. Jina langu naitwa Cisco, nikwambie tu ya kwamba Chifu Zobane kama Zumfela amezungumza mengi na mazuri amemaliza. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, Anko Vuma Zela Busara. Itoshe kusema Waila Linka, masalam.